Hii mechi haikuwepo, si umeelewa? Na cha ajabu alikuwa anaenda kuwekwa chuma ya chuma wao, kwa sababu jamaa alivyobutua hivi ikamkuta nani yule jamaa striker wa wapi yule wa waziri, umeona?
Waziri.
Refa akamaliza mpira. Yaani ile ilikuwa nyeupe ile inaenda kuwekwa chuma ujue.
Katisha utamu.
Refa akakatisha utamu pale, maana yake akasema kama nimewabeba wewe hamjabebeka.
Imenaniliu imekubali.
Basi sije nikatafuta shida hapa, mwisho wa siku mkafungwa mkanipiga mkanipa lawama. Maana kama umewashuhudia leo mashabiki wa Simba wamerusha makopo uwanjani. Wamepiga makopo wachezaji. Si umeelewa? Kwenye mechi hiyo hiyo moja, washabiki wamepiga makopo wachezaji uwanjani. Mechi hiyo hiyo moja Selemani Mwalimu kamtia mtu kipepsi cha kufa mtu. Lakini mechi hiyo hiyo matokeo yameisha, hawajapata matokeo.
Hiyo Selemani Mwalimu pengine unaizungumziaje bwana?
Sasa ile haihitaji hata kufikiria, unafikiria nini? Yaani pale unafikiria nini? Hiyo kamati ya masaa 72 inatakiwa ikae dakika 5 tu zinatosha kuamua. Mechi 5 na faini ya milioni 70, safi.
70?
Clear, yule alikuwa amezakamilia kuua. Ile inaitwa committing suicide. Kwa yule alidhamiria kuua.
Kisomi sasa hiyo.
Uwezo ukampiga mtu, yani ile roho mbaya ile. Hata huyo Soa hajafika stage ile. Yaani Soa mwenyewe hajafika stage ile. Na Soa leo angekuwepo, ujue Soa sasa hivi mwanangu anatamani, yani anatamani angewapata nyinyi watu wa interview nyinyi. Angewapata waandishi leo Soa angemwagika leo Soa.
Baada ya mchezo huu wengine vyanzo wanasema labda Dodoma mlimtuma kama chambo, mmewalipa wakamie Simba.
Jaribu kuweka. Eh?
Maneno yalikuwa ni hayo, wawaumize Simba, labda Simba waliingia na uoga.
Mimi ndo nimetingisha simu yake.
Yaani ngoja nikwambie, ukishakuwa Simba na Yanga, kukamiwa na hizi timu ni kawaida. Kinachofanya upate matokeo ni quality na ubora wako na maandalizi yako kama timu kubwa.
Hebu jaribu kuweka simu
Sasa ukiona timu kubwa unashindwa kupata matokeo dhidi ya timu ndogo, maana yake quality yako, maandalizi yako hayatoshi.
kwenye kamera kama utatengeneza.
Ndio kinachomkuta ndugu yangu. Kwa ataendelea kulalamika hivyo hivyo, mimi Yanga nakamiwa kweli kweli, lakini mwisho wa siku mtu anakula chuma 5. JKT hakuna timu ngumu kwa Yanga Afrika kama JKT. Leo kala chuma 5. Chuma 5, yani maana yake sitaki mazoea na wewe kuanzia leo unikome, mimi sio level yako. Sasa yeye anaenda kucheza na Dodoma rafiki yangu. Unajua una gepu la pointi 3 nyuma ya Yanga. Baada ukapambane, walau hata uequalize, walau hata upunguze. Wewe ndio kwanza unaenda kuachia alama alafu unawatuma vijana kazi wamzuie Yanga. We mwenyewe kupunguza gepu kumfikia Yanga huwezi. Sasa unataka umtume kazi nani? Ndio maana nasema Simba ndio timu namba 1 inayochangia ubingwa wa Yanga Tanzania.
Simba wamekwamua vile. Ah bwana.
Ndo mamluki wa kwanza Simba wao wenyewe ndo wanaongoza kutupa makombe sisi na kutupa alama sisi tukawe mabingwa. Leo mimi nimemtia mtu chuma 5 na alama 3. Yeye anaenda kutafuta suluhu, maana yake kanipa alama 2 tena gap.
Baraka, matokeo haya yameboost morali kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa dabi?
Sisi tumebustiwa morali na matokeo yetu ya 5, sio haya.
Sio haya.
Haya, huyu angeshinda, asingeshinda, angesuluhu kama hivi, huyu anakufa tu. Hakuna mjadala. Simba hana timu ya kuja kukompiti na mimi.
Hamuoni ya kwamba bana baada ya kupoteza mchezo huu sasa wanatazama mchezo huo kama mchezo muhimu
Yaani Dodoma akakushinda unakuja kuvamiana na sio kaka yake Dodoma, yani dingi wa Dodoma.
Kila game na coach.
Kwa sababu mimi ndio dingi wa vilabu vyote Tanzania. Sasa kama unashindwa vijana, watoto wangu, sasa wewe utakuja kupambana na mimi vipi?
Kila game na game plan yake.
Game plan yake amekuwa na game plan mechi 6 mfululizo na kafa zote. Sasa leo hii anakuja na game plan gani?
Namaliza hapa KMC ndo naenda subiri dakika moja na mshuti Baraka.
Yule wachezaji wake wale bana mchicha juu hivi.
Poa, nimekuelewa.
Unaniletea mimi wale wachezaji wale.
Mali inatiwa ile nasikia.
Baraka poa, ngoja nitakucheki.
Wewe uone.
Yule ndo mchezaji mnaosema Pacome anakaa benchi kweli? Wachezaji wale wanaoshindwa kupata alama kwa Dodoma. Yaani hata kufunga goli moja tu, goli moja tu kufunga limewashinda kwa Dodoma.
Watasema uwanja mbaya pia.
Uwanja mbaya gani? Kwani Yanga mimi mbona nimeenda kucheza kule wapi na Mungo kule? Na mvua inanyesha na mimi nimemtia mtu chuma 3. Yanga Afrika mbona sichagui viwanja?
Moja kule mmeshinda moja.
Na Mungu moja.
Kule tumeshinda goli moja. Mimi unajua tushazoea kushinda goli nyingi. Kwa hiyo goli moja ile
Haya moja. Na wakasema kwamba mnacheza
Umestika.
nasahau.
vibaya pia.
Unajua Yanga ndo timu pekee mpaka sasa hivi inaongoza kufunga 5 plus. Yaani ndo timu pekee Tanzania.
Saa ngapi?
Ukiangalia timu zote hakuna timu yoyote inaongoza kwa 5 plus kumzidi Yanga Afrika. Si unanielewa? Kwa hiyo hili ni tumeshazoea kufunga magoli mengi. Hawa timu hawana. Yaani hawa bora walivyoanzisha sababu ya kukimbia wangebaki pale pale, wakatae wasije. Lakini wakileta timu mama yangu wanakuja kuzalilika tena na timu tunaivuruga tena na uongozi wanaharibikana tena, wanavurugana tena.
Lakini usimalize maneno, mpira huu.
Mimi sio malizi maneno, Simba nimempiga mara 6 mfululizo, hii inaenda kumpiga ya 7. Yaani nilichokifanya ni kubadilisha ladha tu. Kwamba nimekupiga sana bara, nataka nikakupigie na pwani. Ndio nilichokifanya mimi Yanga Afrika. Yaani tumempiga sana bara, tumepeleka ladha za pwani. Nataka tukimpiga baada hapo tunaenda Forodhani, tunakula mishikaki ya nundu, tunakula mishikaki ya pweza, wale ngisi, ndio tulichokifanya, tukapiga makachu basi.
Sasa kama Selemani Mwalimu atafungiwa vipi Simba itakuwaje? Maana Soa naye ndio hivyo tifti.
Mimi nawaombea. Mimi nawaombea kwa hali waliokuwa nayo.
Maana kwa kamati ya masaa 72 ikijaribu kufikiria tu yule moja kwa moja ni mechi 5 na milioni 70, maana yake kosa la uuaji. Kwa mimi nawaombea kama itawapendeza timu hamna hapa. Mnavyoendelea kuipunguza Simba wamempunguza wenyewe nani Soa. Sio umeelewa? Leo hii tena Selemani Mwalimu yule kivyo vyote hawezi toboa. Kile alichokifanya hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulivumilia lile alilolifanya Jonathan Sowah. Kwa hiyo yule naye tunamkosa. Sasa je, mimi naenda kucheza na nani? Naenda kucheza na nani mimi?
Kina Chama,
Kuna kina Mwangosi, kina Chama.
Kina Chama, oh, Mwangosi mimi ndo naletea.
Mwangosi, Teka la mabao.
Mimi nina Depu steka kutoka Ulaya huko. Kacheza mechi Gil Vicente anakipiga na Sporting CP. Depu yupo juu pale. Sio umeelewa? Anatoka hapo anaenda Serbia, anatoka Serbia anaenda kucheza Poland. Yanga tunamchukua. Na hamjaiongelea mashabiki, tumemchukua mchezaji Ulaya. Leo hii yupo pale akashindwa kufunga goli kwenye dabi. Na alafu Okelo, yule Okelo yule anaenda kufunga kwenye dabi.
Yafunga
Nawaambieni mimi, yule anaenda kufunga kwenye dabi, shikeni risiti. Okelo anaenda kuwatia kwenye dabi. Depu kufunga ni uhakika. Sasa hivi Depu ndio, yani Depu kila mechi lazima atie. Yule ndio mfungaji bora wa NBC msimu huu. Yani hiyo ishapita. Mechi 4, magoli 5, assist 1. Wote numbers. Na sio kwa bahati mbaya. Ule ni uwezo, ile ni quality. Mchezaji wa Ulaya, mchezaji kwanza inabidi tushangae anachezaje ligi ya Afrika ya Tanzania? Anachezaje? Engineer Hersi jeuri ya pesa na big brain ya kumconvince mchezaji. Ilibidi tufikirie. Sasa yule ndio forward wetu. Dube mnamuona yule kawa mweupe, yani wa moto sasa hivi. Yani kama kazaliwa jana. Muda siri haya ndio nataka kueleza. Baba Damaro. Kwanza mbona mjanikumbusha kuhusu Damaro?
Kizalendo Day. Damaro Day.
Uzalendo Day, unaambiwa Uzalendo Day, nawaambia wananchi. Nawaambia wananchi Uzalendo Day tena namshauri namuomba ndugu yangu semaji Ali Shabani Kamwe. Uzalendo Day umepatia kweli kuiweka siku ya Damaro Day katika siku ya tarehe 1. Na tunaomba tunachohitaji kwa mwananchi ni nida yako tu. Yaani sisi tunaenda na nida tu. Kila mwananchi anabeba nida yake. Namuomba msemaji, waambie wananchi baba, kila mwananchi abebe nida yake, tukutane Guantanamo Bay.
Nida inakuwa namna gani?
Kizalendo zaidi.
Kizalendo zaidi, si wazalendo wa Tanzania. Kwani ili uwe Mtanzania lazima uwe na nida? Damaro ana nida.
Ah?
Kwa ili wewe uoneshe kama wewe ni ndugu yake Damaro, una ubini na Damaro, nida baba.
Kwa hiyo Kizalendo Day inasindikizwa na NIDA.
Na nida. Na msemaji wetu uzuri wetu bwana, wala msemaji wetu hana baya, anapokea.
Anapokea.
Yaani mechi imeisha tukatia Damaro Day. Hiyo ndio Yanga Afrika, na hakuna anaweza kuisambaratisha Yanga Afrika wala kuletea figisu. Kuna watu wanaamka sasa hivi wanajaribu kuleta leta chokochoko kwa Yanga Afrika, kuichanganya changanya. Yanga Afrika inapoelekea kwenye dabi tunatulia wote, tunakuwa letu moja. Mashabiki, wachezaji, viongozi, staff, technicals, wote tunakuwa letu hili moja. Na tukimalizana na hilo wote kwa pamoja wananchi, kwa pamoja wananchi, akili yetu, maombi yetu, sawa, umoja wetu tunahudumisha kuhakikisha swala la kujenga uwanja linakamilishwa na Engineer Hersi Said pamoja na GSM.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante.
Okay.
Uwanja miaka 20.